Matatani, kujitoa kwangu ngumu uwezekani. Marafiki nilokuwa nao wamenikimbia, nimebaki lonely. Nimejikuta nipo matatani, kujitoa kwangu ngumu uwezekani. Marafiki nilokuwa nao wamenikimbia, nimebaki lonely, lonely. Ayaya, megejiwa mimi nimekwisha. Ona ayaya, nuru imezima, giza limetanda. Ona ayaya, megejiwa mimi nimekwisha. Ona ayaya, nuru imezima, giza limetanda. Oh, tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Twende ndani basi.
Ndani tena?
Twende tukazungumze.
Zungumze hapa hapa, panatosha. Hamna haja ya kwenda ndani.
Sikiliza. Sio nimekumisi muda mrefu.
Nisikilize. Nimekuja kusikiliza, sijaja nyumbani kwako, sijui kuingia ndani, sijui kufanyeje. Wewe niambie hapa hapa niondoke.
Twende basi. Sio nimekumisi jamani.
Nisikilize.
Njoo.
Naomba uniache. Tafadhali niache.
Njoo bana, ache.
Niache, kama ni kuniambia niambie hapa hapa niondoke.
Nikwambie.
Mimi ndani siendi.
Nikwambie. Sikiliza nikwambie. Ngoja sasa nikwambie.
Mr. Nyika sitaki. Hebu niache basi.
Njoo basi.
Amna, sitaki. Niache. Niache bwana. Niache. Mr. Nyika sitaki.
Mume wangu, hiyo ni ndoto tu, haina umaana wowote.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Jamani, mimi nakutafuta huko chini, kumbe umekuja kujificha huko vichakani.
Umenikalisha sana, nikaona nije nitulie hapa hivi. Alafu isitoshe hapa sio vichakani, ni sehemu iliyotulia kwa ajili ya mazungumzo. Njoo ukae uniambie ambacho umeniitia. Karibu kae basi.
Vipi lakini nimekusubirisha sana eti?
Sana, yani nimechelewa hadi nawaza pikipiki yangu sijui itakuwa na usalama. Njoo kae basi hapa hivi tuongee mawili matatu hivi ambao umeniitia hapa.
Okay, poa.
Vipi niambie?
Mbona haraka?
Ah, nina haraka sababu pikipiki yangu nimeiacha kule. Unaona nimekuja kwa miguu nikaacha kule, kwa hiyo lazima niwahi kazini, si unaelewa?
Ngoja nikwambie mpenzi wangu. Alafu kitu kingine mimi nimekumisi. Kwa hiyo swala sijui pikipiki utaenda tu.
Ah,
Si unajua na muda mrefu sijaonana na wewe au umesahau?
sawa najua hata mimi mwenyewe nina muda mrefu bila kuonana na wewe. Lakini ile ni kazi ya mtu, inatakiwa kila mwisho wa siku nipeleke hela. Kwa hiyo hapa nilipo nina 3,000 tu, kwa hiyo bado nadaiwa.
Sasa kwa nini wasiwasi wako ni nini jamani?
Ni hela ya bosi.
Haya. Tuachane na hayo. Nilichokuitia hapa.
Vipi unaogopa?
Kuna hii pesa nataka nikukabidhi.
Acha wewe. Hapo una masiala, acha basi masiala.
Kweli, kuna hii pesa nataka nikukabidhi ukanunue vitu vya ndani. Siku nikija huko nikute chumba kimependeza. Sawa?
Hasa hii pesa wapi sasa wakati sioni kama una waleti, pochi.
Sasa susubirie kwanza, mbona unakuwa na wasiwasi lakini?
Aya, nasubiri.
Au umesahau pigo zangu mimi?
Aya, ngoja tuone. Ehe, umeitoa wapi wewe hii?
Jamani, hayo mambo ya kwamba nimeitoa wapi hayakuhusu.
Aya, unataka siri.
Sasa sikiliza, sikiliza, acha masiara. Hii pesa ni 500,000. Ni 500,000 hii. Ukanunua vitu vya ndani. Sio kwamba nikupe hii pesa ukafanyie mambo yako.
Amna, nitanunua.
Ukanunua vitu vya ndani nikute chumba kimebadilika. Yeah.
Alafu zinanukia wewe tu. Sijui nipitie pitie, sijui nikuamini.
Sijui.
Ngoja nipitie pitie maana unajua hizi hela.
Au acha nikuamini tu sababu nakupenda. Si. Au alafu hapa nikatoe pesa ya bosi. I see. Asante.
Unajua mimi nakupenda sana, ndio maana nafanya yote haya.
Ah, na mimi najua pia unanipenda. Hata mimi nakupenda.
Kweli.
Inatosha bana. Haya, ngoja mimi niondoke basi. Nikifika nitakupigia simu, sawa?
Haya, poa.
Haina noma. Hello, ushapendeza. Eh? Sawa.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Dada, habari?
Ndugu yangu, nadhani umejionea wewe mwenyewe kilichokukuta. Na hii yote ni kwa sababu tu ya tamaa ulizonazo. Wanawake wapo, walikuwepo na wataendelea kuwepo. Kwa hiyo hebu fanya final, chagua. Baki na mwanamke mmoja au tafute mwanamke mwingine uoe, uanze naye familia. Acha kutengeneza mwisho mbaya katika maisha yako. Tengeneza mwisho mzuri ambao utakuwa na furaha, amani, uwe pamoja na familia yako. Alafu na kitu kingine, usisahau maneno aliyoyaongea mchungaji, uyazingatie. Alafu nikushauri kitu, katika wanawake wote ulionao, mimi nimeona kuna mwanamke mmoja tu, ila hawa wengine ni vilambanuti tu.
Nani?
Sikufichi bro, Miriam ni mtu ambaye anakufaa sana katika maisha yako. Yaani Miriam amediriki kuchukua pesa nyingi sana kutoka nyumbani kwao na amekupatia wewe. Hivi unajiuliza labda, au kwa uelewa wako, lengo na mazumuni labda kwake ni, unajua ni kitu gani? Yaani lengo na mazumuni, yeye alikuwa na imani kabisa kwamba wewe ni mume wake, na sio kwamba alikuwa na imani tu, na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ombi langu kubwa kabisa kutoka kwako, usije ukamwacha. Yaani usije ukamwacha kabisa. Na utanifurahisha endapo ukiyazingatia haya ambayo nimekwambia, ukiyafanyia kazi vizuri kabisa. Ai ai ai. Yaani utakuwa umenifurahisha mno. Mkiwa pamoja hivi. Yaani utakuwa umenifurahisha mno. Yaani tuseme kwamba hilo ndo ombi langu kubwa kabisa. Miriam usije ukamwacha. Miriam ni mwanamke, hao wengine achana nao. Hao wengine ni vilambanuti tu. Fanya hivyo.
Sawa Michael. Ni mengi sana uliyoongea. Ila sana najiuliza, sijui niingie na njia gani ili aweze kunisamehe. Maana siku ya mwisho aliongea maneno mengi na akaondoka nyumbani kwa hasira. Sasa sidhani kama atanisamehe.
Mimi nadhani kitu kimoja kwamba hilo swala lisikuumize sana kichwa. Kwa sababu najua umempiga matukio mengi. Mimi nikimpiga kabisa vizuri zile swaga zangu ninazozijua mimi, atakubali. Atakubali. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hilo swala wewe lisikuumize sana kichwa. Kila kitu kitakuwa sawa. Wewe niachie mimi.
Sawa. Pambana tuone. Nakutegemea sana.
Kwani mimi nishawahi siku moja labda nimekufelisha?
Hamna.
Sasa mimi sasa hivi nateremka huku chini.
Sawa.
Kuna kaishu kamoja nakafuatilia. Kwa hiyo tuonana baadaye.
Sawa, acha na mimi niingie mageto nikapumzike.
Ehe. Alafu kitu kingine, vipi na nini boda boda unachukua?
Kwa leo sitochukua, labda kesho, maana sasa hivi bado najisikia kuchoka choka.
Hata hivyo utakuwa umefanya vizuri. Kama unajisikia kidogo mwili hauko sawa, kapumzike. Siku nyingine ukiwa unaona mwili kabisa uko sawa, kachukue pikipiki baba uingie road.
Sawa. Kitengo, kazi njema.
Basi hamna noma. Ngoja mimi nishuke.
Sawa.
Haya poa.
Mume wangu, na mimi nina ombi kwako.
Ombi gani?
Naomba simu yako nikuonyeshe kitu. Kuna hii namba imeseviwa Meki. Kuna nyingine hii imeseviwa wa ukweli. Na kuna nyingine hii imeseviwa sijui Kiarabu, sijui Kichina. Hizi namba sitaki kuziona kwenye simu yako ili maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo mke wangu, unahisi watumiaji wa hizi namba ni mchepuko yangu? Hawa ni wateja wangu wa bodaboda. Lakini kama umemind, basi shika hii hapo fute. Umefurahi sasa?
Yaani hapo fresh.
Ulikuwa unakagua nini kwenye simu yangu?
Mume wangu, kwa nini unavunja ahadi ya makubaliano yetu? Tulikubaliana tuanze mwanzo mpya wa maisha yetu ili tuishi kwa amani na upendo. Ukadai nifute namba ambazo zipo kwenye simu yangu. Nikafanya hivyo. Na mimi nikaomba ufute namba ambazo sitaki kuziona kwenye simu yako. Nawe pia ukafanya vile. Sasa hizi namba zimerudije kwenye simu yako?
Mke wangu, mbona kama vile sikuelewi unachokiongea? Mbona hakuna namba yoyote niliyoirudisha kati ya zile ambazo tulizozifuta?
Unapotengeneza uongo, angalia na mtu wa kwenda kumuongopea. Mimi najua namba zimerudi, ila ulichokifanya wewe ulibadilisha majina. Maana nilikwambia ukitaka kunidanganya mimi uwe na nini kichwani mwako. Shika simu yako. Shika simu yako.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Naila.
Rukaiya, ni wewe?
Ni mimi.
Unafuata nini hapa?
Nimekufuata turudi nyumbani muda kuishi duniani umeisha.
Sikia nikwambie, siwezi kurudi nyumbani mpaka nimalize kazi yangu.
Ti amri ameelekea turudi nyumbani.
Chazi. Uko wapi? Mbona hujanipa mrejesho? Ulifanikiwa plani au vipi?
Sasa leo siku ya ngapi? Mbona hujaniletea pesa zangu? Sikiliza. Naomba uniletee hiyo pesa. Niletee hiyo pesa. Mimi nina shida nayo. Alafu wewe sikiliza. Yaani isije imepungua. Fata makubaliano. Ndani ya hilo hilo lisali moja nililokuambia hilo. Lisali moja hilo huo umefika nyumbani umeniletea pesa yangu. Na isije nusu. Na kusubiri. Ndio hivyo ninavyokuambia. Na ikija imepungua hizo rasta na kunyoa zote.
Naila, kwa nini hutaki kurudi nyumbani? Au ndio ushapenda na binadamu?
Siwezi kurudi nyumbani mpaka nimalize kazi yangu. We nenda.
Mwenzako Angel amesharudi nyumbani. Siwezi kukiuka amri ya Malkia. Lazima tuondoke.
Rukaya, nishakwambia siwezi kurudi nyumbani mpaka nimalize kazi yangu. We nenda.
Utarudi?
Sirudi.
Utarudi?
Sirudi.
Ponza tamaa.
Hivi ni nyinyi au unaota? Eh?
Na mimi ndo najiuliza hivi ni wewe au nahisi?
Ningejua. Yaani mnajua kati ya siku zote ambazo umenifurahisha basi ni leo.
Au vipi?
Yaani kama kuhusuza moyo wangu, mmeusuza. Na kama ni maji, basi ni maji ya bomba. Miriam.
Unakosea, sio Miriam. Shemeji.
Shemeji.
Au ulikuwa umesahau?
Hakika Mungu yupo, Mungu ni mwema.
Ndio.
Yaani unajua kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaniwazisha kwa siku nyingi ni nyinyi kuwa pamoja. Lakini leo hii naona kama vile Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu. Sasa itakuwa sio vyema sana kuwaacha nyinyi hivi alafu bila kupata hata kumbukumbu. Hebu kaeni sasa yale mapozi mazuri niwapige na picha.
Hivyo tu.
Yeah!
Usijali.
Kaeni vizuri sasa mpige sasa mapozi ambayo nahitaji mimi.
Aje aje aje.
Hey.
Hivi.
Safi sana.
Au bado kwanza?
Bado tulia.
Haya.
Pigeni mapozi mazuri sasa.
Jamani, shemu hii inatosha.
Jingine.
Unataka?
Yaani mpaka na mimi naanza kuona wivu bana. Yes. Hapo sasa. Jamani, yaani umenifurahisha.
Moyo wako umeridhika sasa.
Yeah. Moyo wangu sasa hivi ni mweupe.
Haya bana.
Mweupe kabisa.
Sasa sikia, sawa? Katika pitapita zetu mimi na mke wangu, sawa? Tuko tunajadili kuhusu wewe.
Sawa. Mlikuwa mnajadili kuhusu mimi?
Yeah.
Nipeni ripoti.
Unaona? Sawa sawa. Sasa yuko hivi, sawa? Tumekaa tukafikiria, tukaona tukutafutie kazi. Tukawaza ile kazi ambayo unayo uachane nayo. Maana itafika sehemu ukija kutusalimia, labda Mungu ashajalia tukapata watoto, unashangaa watoto wapo nje wanacheza, sisi tumo ndani wanaku baba baba nini nini zimili kujuaro, natoka nje kumbe ni wewe. Sasa nikawaza nikutafutie pikipiki mpya urudi kijiweni uweze kupiga hela zako, sawa? Au unasemaje mke wangu? Nini? Nini?
Sheima anataka damu yako.
Nishakwambia.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.